Please, can you stand right here? Naomba ukae upande huu tafadhali. Brothers and sisters, this is the fifth station of the Via Dolorosa, where Simon the Cyrene from Cyrene took the cross from Jesus Christ. You remember?
Yes.
Mentioned in the Bible.
Let me tell them.
Please.
Hapa ni kituo cha sita, cha tano, I'm sorry. Hapa ni kituo cha tano cha njia ya msalaba, na katika njia hii ya msalaba ni wakati Simeon Mkirene alipomsaidia Yesu msalaba. Simeon Mkirene ni Mwafrika, ni mweusi, black people. Na huyu mtu mweusi alimsaidia Yesu msalaba alipoanguka hapa akalemewa. Biblia inasema na palikuwa na mtu anatoka shamba, wakamlazimisha aubebe msalaba wa Yesu. Kwa hiyo hapa Simeon Mkirene kama mnavyoona anapokea ule msalaba. Neno la kinabii hapa ni kwamba kwa Mwafrika yeyote na Waafrika wowote na weusi wowote pale duniani wanahisa katika uokovu wa mwanadamu. Kwanza roho ya huruma, lakini pia kubeba mzigo wa mtu mwingine ni roho ya Kiafrika na roho ya masaidiano. Waafrika hawana ubinafsi. Lakini pia kibiblia na kiroho kabisa ni kwamba tulihusika katika elezewa mahali ambapo aliwaambia wanafunzi kaeni hapa tuombe.
Anaelezea kuhusu umuhimu wa Getsemane.
Jana tulikuwa kwenye upper room kwenye kile chakula cha jioni, alipomaliza akawaambia wanafunzi twendeni tukaombe. Akaja hapa akawaambia roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Ndani yangu ninajisikia sana udhaifu mwingi. Kwa hiyo akawachukua kina Petro akaenda akaomba pamoja nao hapa katika huu mlima. Na alipokuwa akiomba hali yake ikabadilika na matone ya damu yakatoka kwenye ngozi yake, akatokwa na jasho la damu. Madaktari na maprofesa wa sayansi wanathibitisha kwamba ilikuwa ni stress ambayo ilikuwa kubwa iliyosababisha mishipa ya damu kupasuka, mishipa membamba, na jasho lake, na kwenye jasho kukatoka damu. Ni stress ambayo mwanadamu anaweza kukutana nayo, very rare. Ni wanadamu wachache wanaofikia kwenye stress hiyo. Sasa tunapofika hapa, kitu cha kwanza, the impact of stress in the world. Impact ya stress, kwamba kila kitu duniani kinazaliwa na stress, na ukiona hauna stress, hauna kitu unazalisha. Kadiri ya wingi wa stress ulionayo ni kadiri ya wingi wa vitu ambavyo unazalisha. Hapa ndipo nilipokuwa nataka nije na wajasiriamali tu. Niwaambie una stress gani? Una kitu gani kinachokunyima usingizi wakati wengine wamelala? Petro na wanafunzi wote walilala, lakini Yesu alikuwa hana usingizi. Hata akaja akawaamsha mara tatu, anawaambia hamkuweza kukesha pamoja nami hata kwa saa moja.
Amen.
Kuna jambo gani ambalo linakunyima usingizi? Kama hakuna kitu kinakunyima usingizi, wewe ukikutana na kitanda unasema Mungu nisaidie, unipe usiku mwema na asubuhi niamke. Unakufa, unaamka asubuhi yake. From January to December unalala kiwango cha kushindana na maiti iliyoko mochwari ya Muhimbili, na wewe umeshinda maiti zote zilizoko Tanzania kwa usingizi.
Ehe.
My dear friend, utatumwa na wengine wanaokesha.
Eh. Amen.
Wale wanaokesha watakutuma wewe kazi.
Amen.
Nenda kanifulie, nenda kabrush viatu, nenda, utatumwa.
Amen. Ufuliwe ukubali kuwa mtumwa.
Lakini kama unataka kutumwa wengine, ni lazima uhakikishe una stress kwenye maisha ya kwako inayokusababisha wakati mwingine kulala kwa shida.
Una stress.
Nina miaka 15 ya stress ya ibada ya Morning Glory.
Eh?
Asubuhi na mapema nimeamka, naacha nyumba na mke na watoto, naenda huko kwa stress. Na kwa sababu ya stress hiyo ya Morning Glory, that's why we are. Ndio maana wewe uko hapa leo.
Amen.
Ungelala usingekuwa hapa leo.
Amen.
Naungana na Yesu ambaye hakulala kwenye hii bustani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kitu cha kwanza ni stress.
Amen.
Stress yoyote.